Yes, amjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati, tunawasalimia nyote ambao muko Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie. Tunawatakia tena asubuhi njema na siku njema ya leo jeudi le 4 Desembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi mbichi kutoka kwenye uwanja wa vita ambapo mapigano ni makali kati ya waasi wa AFC M23 na vikosi vya wazalendo na jeshi la Burundi pamoja na FARDC. Muda huu tutawapeleka moja kwa moja ndani ya Kaziba Centre. Kaziba Centre ni kivumbi na jasho kati ya pande mbili, na tutawapeleka huko Marekani ambapo Presida Felix Tshisekedi na Presida Paul Kagame wajiandaa kuyasaini makubaliano mapya ya amani. Unayoifuata ni Kwetu TV channel inayokuletea taarifa za kweli tena za kuaminika na zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, muendelee kujiabone, mu comment na mu like, musambaze habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga nasi na sheni yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa anapata habari zetu zote kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre. Linki kabisa utaipata pale mu description, au tuandikie kwenye namba hiyo, bila shaka utakuwa unapata habari zetu zote kwa wakati. Bila kukawia, habari zetu tuzianzie ndani ya Kaziba. Kaziba ni eneo ambayo inapatikana mu territoire ya Walungu, pale ni mu province ya Sud Kivu. Nadhani ya kwamba wengi wanajua maeneo hayo. Hapo kuna mapigano makali, kunasikika milipuko ya silaha nzito na nyepesi. Vikosi vya FARDC, wazalendo na jeshi la Burundi viko na washambulia waasi wa AFC M23 mu defense zao ama mungome zao, wanataka wawatimue kabisa Kaziba na Kaziba waikontrole yote. Mapigano hayo makali yanayosikika ndani ya Kaziba hayakuanza leo tu, bali ni tangu juzi ambapo wanajeshi wa AFC M23 wanapigana na vikosi vya FARDC na jeshi la Burundi na wazalendo wanaotaka kuwatimua ndani ya maeneo ya Kaziba. Na si hapo tu, mnakumbuka kwamba maeneo ya Axe Katogota Kamanyola nako ni kivumbi na jasho, ila muda huu tunataka tuambie ndani ya Kaziba mambo ni vipi. Kaziba tangu juzi vikosi vya FARDC na wazalendo wako mu mashambulizi wakishambulia waasi wa AFC M23 katika ngome zao pale Kaziba ili wawatimue pale. Kwa sasa tunapoongea, vikosi vya wanajeshi wa FARDC vilishaingia Kaziba, wako napigana na AFC M23 ili kuwafukuza kabisa ndani ya Kaziba. Kusheni ya WhatsApp mwishapata video pale ni Kaziba, ile video yenye mulipata ni mkaziba pale kwenye wako na pigania. Wanajeshi wa AFC M23 nao wanaendelea kuresiste mule mukaziba, hawapendi kabisa kuondoka pale. Me FARDC na wazalendo nao waisha ingia na wanaendelea kuingia wengi, wanataka wafukuze waasi au wa AFC M23 ndani ya eneo ya Kaziba. Wakaaji njo wenye walijikuta kabisa muhali mbaya tena mbaya zaidi ya mapigano yanayoendelea kwa siku tatu mfululizo, na mapigano wakati yanaendelea ya the victim, wakaaji kabisa wanaendelea kupoteza maisha yao. Kwa sasa ndani ya Kaziba kuna ripotiwa vifo vya watu zaidi ya 20, watu wengi kabisa, watu zaidi ya 20 waishapoteza maisha yao ndani ya Kaziba kutokana na mapigano hayo yanayoendelea. Na hayo ndiyo matokeo ya vita. Vita ni mbaya, mapigano yanaachaka kabisa, vitu vyote vinaharibika. Ndiyo maana vita si kitu kizuri hata kamwe. Na wakati wa vita, kitu ambacho mnapaswa kujua ni ya kwamba wamoja watakufa ndiyo, na wengine watajeruhiwa. Kutakuwa na watakao okoka, hao wataendelea na maisha yao, yaani ni watakao kufa watakufa, watakao okoka wataendelea na maisha ya kawaida.
Yani wataishi wanavyotaka vita vitakapoisha. Ndani ya Kaziba vita ni vikali muda huu tunapoongea, wanajeshi wa FARDC, wazalendo na vikosi vya Burundi, jeshi la Burundi vishaingia ndani, wako na wapiganisha waasi ili kuwafukuza ndani ya Kaziba. Nikiwakumbusha kwamba ni siku ya tatu mfululizo na wako napigania ndani ya maeneo ya Kaziba. Ilianza na wako nafanya bombardement waasi wa AFC M23 wakiinstalle ma arme lourde huko Nyangezi, na FARDC iko na watake ikitumikisha maavyo ikibombarde pale maeneo ya Kaziba. Leo leo ni kivumbi na jasho, walisha lance contre attaque pale Kaziba. Ni baada ya kuwa wanaendelea kumiliki Katogota na maeneo ya Kamanyola pale njo kwenye vikosi vya FARDC sasa viko pamoja na jeshi la Burundi, na kwa sasa wanaanzia Kaziba ili kushuka tu muplene ya Ruzizi kule, na wako na wafukuza wasi wa AFC M23 mu maeneo hayo yote. Ni kivumbi na jasho kabisa, ni hatari. Mapigano yanaendelea wakati huko Marekani, presida wa Kongo na presida wa Rwanda wanajiandaa kuyasaini makubaliano mapya ya amani, makubaliano ambayo yanatarajiwa kuwa yatamaliza migogoro kati ya nchi mbili na matatizo za vita vinavyoendelea huko mashariki mwa nchi ya Kongo. Kwa sasa huko Marekani wanajiandaa kabisa kusaini makubaliano hayo mapya ya amani. Presida wa Kongo Felix Tshisekedi aliwasili huko siku ya jana na ilikuwa ma 13h ndipo alifika kule. Presida wa Rwanda alifika kule masaa za jioni ya jana. Presida wa Kenya William Ruto naye alifika huko. Presida wa Burundi Ndayishimiye naye alifika huko Marekani kwa ajili ya kuhudhuria kabisa kusainiwa kwa hayo makubaliano mapya. Viongozi hao wote wako kule pamoja na delegation zote ambazo zinahitajika kule kuyasaini hayo makubaliano, na kinachoendelea muda huu ni kuandaa namna ya kuyasaini hayo makubaliano mapya, lakini kwenye uwanja wa vita kinachoendelea ni kivumbi na jasho, yani ni matata kabisa kwenye shamba la vita. Huko Marekani, presida wa Kongo na presida wa Burundi Ndayishimiye walipatana wakaongea. Walichokiongea ni kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Ni nchi ambazo zinasaidiana ndani ya vita hii inayoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Walisema ya kwamba wataendelea kushirikiana ndani ya mambo tofauti mkiwemo ndani ya ngazi za kijeshi ambapo ushirikiano unaendelea. Walitangaza kuwa wataendelea kusaidiana mungazi za kijeshi ama mambo ya kijeshi kama ya kawaida, na tunangoja tuone kwamba makubaliano yatasainiwa, na tukiona kwenye uwanja wa vita jinsi mambo iko, tujui ya kwamba kabisa makubaliano hayo yataacha kufro, kunakuwa amani, hatujui kabisa. Endelea kuwa connecté nasi, jiabone ili kukuwa napata habari zote kwa wakati. Asante, muzisambaze habari hizi kwa walio wengi. Merci, tutarejea kuwaambia kinachoendelea tena.